Yes, bana, hii ni P Plus Sport. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na leo tuko na Malcolm Mzumbe, moja kati ya mchambuzi hodari kweli kwenye masuala ya michezo. Bwana Mzumbe, mambo vipi?
Bomba.
Bwana, pengo la Nabi kuondoka katika timu ya Da Young Africans, hii imekaaje? Yanga pale patabaki na pengo gani pale?
Pengo ni kubwa. Kocha Nabi amefanya vizuri akiwa na Yanga. Ukitizama kile ambacho amekipata akiwa na Yanga ni kikubwa. Tunaweza tukasema katika miaka 20 iliyopita kuna kocha ambaye amepata mafanikio makubwa kama kocha Nabi ndani ya Yanga. Hiyo ni kulingana na ongezeko la kufanya vyema kabisa katika michuano ya kimataifa.
Okay.
Historia ya Yanga kufika fainali kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa haijawahi kutokea. Na hiyo ndio inamfanya kocha Nabi awe ni moja kati ya kocha ambaye ni bora kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga kwa mafanikio. Bingwa mara mbili back to back, ligi kuu, FA mara mbili pia, na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ngao ya jamii mara mbili mfululizo. Kwa hiyo ninaona kabisa ni kocha ambaye ni kocha wa mafanikio makubwa ndani ya Yanga. Kwa hiyo anapoondoka kocha kama huyo mwenye historia kubwa ndani ya Yanga, lazima kuwepo na pengo. Lakini itategemea na ni kwa kiasi gani Yanga watajipanga katika kuhakikisha kwamba wanampata mbadala sahihi wa kocha Nabi. Kwa maana kocha ambaye atakuja kuendeleza project ambapo kocha Nabi aliishia na akaipeleka Yanga katika nchi ya ahadi.
Hapo hapo unahisi klabu ya Young Africans sasa hivi inatakiwa kufanya kitu gani ili mradi kufunga hili pengo ambalo Profesa Nabi ameliacha katika klabu ya Yanga?
Kwanza inatakiwa kupata kocha ambaye atakuwa na uzoefu mkubwa katika michuano ya kimataifa, lakini atakayeweza kumaintain kupata mataji ya ndani kwa maana ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho. Lakini kocha ambaye atakuja kufanya kazi kama ile ambayo amefanya kocha Nabi. Lakini kuna kitu kipi ambacho pengine labda kinaweza ikawa ni kinaweza kaipa mwanga Yanga, kwamba unajua sasa hivi wachezaji wengi hata kocha mwenyewe benchi la ufundi lile wanaamini wamemaliza ile kazi ambayo waliagizwa na wananchi, kwa maana tayari wameshachukua makombe mawili ya ligi kuu, mawili ya kombe la shirikisho, mawili ya ngao ya jamii, wameshafika finali kombe la FA, kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo wanaamini hawana tena deni, na hiyo ndio inapelekea kwa kiasi kikubwa wengi wao kuamini wanaitakiwa kuondoka ndani ya Yanga katafuta changamoto mpya. Kwa hiyo wanatakiwa kukifanya uongozi wa Yanga sasa hivi ni kukaa chini na viongozi, kukaa chini na wachezaji, hata na benchi la ufundi wote kwa pamoja, na kufahamu hatima ya wangapi wataondoka na wangapi watabaki, ili kuona mipango yao ya msimu unaokuja wanaanza kuifanya vipi.
Pengine kocha Nasri Nabi ni moja kati ya kocha ambaye ni bora kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania, na ni kama ni ndio ni kwa nini, na kama hapana ni kwa nini?
Ni kocha bora. Ukisema ni kocha ambaye hajawahi kutokea, bado inakuwa ina ukakasi, kwa sababu kuna makocha ambao wamepata makombe mengi kumzidi Nabi in general. Yeye ambaye kinamtofautisha na wengine ni katika miaka 30 hakuna ambaye amefika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo ndio inamfanya awe tofauti na wengine. Lakini kuna makocha wengine kwa wameshapata makombe na mataji mengi zaidi. Kwa hiyo pengine wanaweza wakawa wanaendana na Nabi. Kuna kocha ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri, wamefika fainali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kama Steven Vandenbroeck ambaye yule anamuita Kishingo alikuwa Simba. Sasa hivi inahesabika kama ni moja kati ya makocha bora, amepita katika ligi yetu ya Tanzania. Kuna makocha wengi ambao wamefanya vizuri katika ligi ya Tanzania, wameenda kufanya vizuri nje. Kwa hiyo bado hatuwezi kusema ni bora kuwahi kutokea, lakini ni moja kati ya makocha bora ambao wamepita katika ligi yetu, kwa sababu kocha Nasreddine Nabi naye mafanikio makubwa zaidi amekuja kuyapatia Yanga, na ndio anamfanya sasa hivi vilabu vingi vinammulika. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha bora ambao wamepita katika ligi yetu ya Tanzania.
Ukiambiwa umdescribe Nabi na funzo aliloacha katika ligi ya soka ya barani Tanzania, utamscribe vipi?
Moja kati ya makocha bora ambao walikuwa wanaamini katika misimamo na nidhamu, na ambaye ameweza kuibadilisha Yanga kutoka katika kuwa Yanga ya kawaida mpaka Yanga tishio, Yanga isiyokuwa inafahamika Afrika na Yanga ambayo inafahamika Afrika, Yanga ambayo inaweza kupata matokeo sehemu yoyote Ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa maana katika viwanja vigumu kama vya Misri, viwanja vigumu kama vya Tunisia, viwanja vigumu kama vya Morocco, Nigeria, Algeria, ameweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao ni wazuri, walikuwa wazuri wa mbinu, walikuwa wanafahamu vyema namna gani ya kuweza kufanya mabadiliko. Nabi alikuwa anaweza kuamua mechi kupitia mabadiliko, kwamba akiangalia kipindi cha kwanza tulivyocheza, akija kipindi cha pili anaweza akabadilika na akaipa timu mabadiliko. Kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye alikuwa mzuri kwenye mbinu pamoja na mifumo. Nabi alikuwa anatumia 4-2-3-1, huo ndio ulikuwa ni mfumo wake. Lakini mara kadhaa katika mechi zile ngumu unaona alikuwa anabadilika kuja katika 3-5-2 na timu bado inapata matokeo. Kuna muda 4-3-3, ukishana kuna muda na 4-4-2. Kwa ni kocha tu alikuwa anaangalia wapinzani kwamba leo hii mechi ni ngumu, mechi ambayo inahitaji kujilinda pia na kushambulia, basi hapa tunaenda na 4-2, tunaenda na 4 3-5-2. Hii ni mechi ya kushambulia tu mwanzo mwisho, 4-2-3-1. Mayele anakuwa pembeni, viungo wawili wanaomsaidia wa kushambulia, watatu wa kuzuia. Kwa hiyo alikuwa ni kocha ambaye alikuwa anafahamu namna gani azitumie mbinu zake kulingana na mechi husika. Kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye pengine unajua wenzetu Ulaya kwa mfano La Liga, labda La Liga wao huwa wana mtindo kwamba wanaangalia mchezaji anaweza kana anasajiliwa Madrid au anasajiliwa Barcelona, lakini wanaangalia kwanza ile faida ya ligi yao. Ligi yao ya La Liga inapata faida gani mchezaji akiwepo na huyu mchezaji akiondoka. Kwa hiyo kwa mfano hapa bodi ya ligi TPBL wanaweza wakawa wanasema kuondoka kwa Nabi kuna kitu kitapungua katika ligi yetu. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha wazuri ambao wameondoka katika ligi yetu, lakini wanaacha alama kubwa sana kwa sababu wamepata mafanikio makubwa, wataenda kututangaza vizuri huko nje.
Well, ukiachana na kocha Nasri Nabi kuondoka katika klabu ya Yanga, lakini pia kumekuwa kuna tetesi ya baadhi ya wachezaji akiwemo Fiston Kalala Mayele pia kuondoka katika klabu ya Yanga. Benchi la ufundi la Da Young Africans unapenda kulishauri kitu gani katika kuselect wachezaji na pia coach ambaye unahisi ataendana na spidi ya Nabi na kuwaendeleza wananchi pale walipokuwa wapo sasa, imradi kusonga mbele?
Na ndio maana kitu ambacho mimi naamini Yanga anataka kukifanya kwanza ni kuweza kumaintain, kubakiza baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuweza kuendelea pale ambapo wameishia, kwa sababu ni ngumu sana kupata usajili wa wachezaji afu wakakulipa hapo hapo. Yanga hii ambayo inafanya vyema sasa hivi ili struggle mara ya kwanza inapoingia katika michuano ya kimataifa, walitolewa na Rivers. Wakati wanatolewa na Rivers walikuwa wametoka kufanya usajili mkubwa zaidi wa kina Yannick Bangala, Juma Shabani, Jesus Moloko, Heritier Makambo, Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala Litombo, Djigui Diarra. Kwa hiyo walitoka kufanya usajili mkubwa sana ambao waliamini sasa ni mwanzo mzuri wa kufanya vizuri kimataifa, lakini walikuja ukafeli. Kwa hiyo unaweza ukasajili wachezaji na wasikupe matunda hapo hapo. Sasa inakuwaje kwa mfano leo hii wakaondoka wachezaji wengi muhimu wa Yanga, ukileta wachezaji wapya hawatakupa kile kile mapema, au wanaweza wakakupa, wanaweza wasikupe. Kwa hiyo lazima wale wachezaji ambao ni bora na wamekupa matunda lazima uweze kuwabakiza. Lakini kama ambavyo nakwambia, kuna muda unafika mchezaji anafanya vizuri, ni ngumu kumzuia kulingana na timu nyingine ambazo zinamhitaji. Cristiano Ronaldo Manchester alimwachia. Manchester kipindi hicho ni timu ambayo inaongoza kwa utajiri duniani, ilimwachia kwenda Real Madrid. Dau lilikuwa ni kubwa, mchezaji akataka changamoto mpya, alishawapatia kila kitu Manchester United, UEFA Champions League, FA, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Carling Cup ambayo sasa hivi ni Carabao, ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo ni muda ulikuwa ni muda wake wa kuondoka. Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, mfungaji bora kombe la shirikisho barani Afrika, si amefanya kila kitu ndani ya Yanga. Kwa hiyo kwa mfano leo hii akitaka kuondoka kulingana na zile ofa za timu nyingine, hana deni kuondoka, lazima aondoke kwa sababu wachezaji wanakuja na kuondoka, timu inabaki. Kwa hiyo ni wajibu sasa wa timu kuweza kufanya usajili wa wachezaji wapya. Lakini sasa lai iwe hivi, kama kuondoka waondoke mapema ili mipango ya timu ifanyike mapema, sio timu iko pre-season mchezaji ndo anataka kuondoka. Kupata mchezaji mwingine mzuri zaidi kwa kaliba yake ni ngumu. Kwa hiyo wanatakiwa tu waweze kufahamu wanafanyaje kupata replacement zao mapema. Kama mchezaji anaondoka basi aondoke mapema, sio anakuja kuondoka mwishoni, timu inaanza kupambana, imeingia katika michuano ya kimataifa. Ukiangalia washambuliaji, hauna mshambuliaji mwenye quality kama ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Bado kuna wachezaji wengine wengi tu ambao ndani ya Yanga pale wana mikataba inaelekea ukingoni, wengine mbaki mwaka mmoja.
Lakini wanatafuta changamoto mpya kwa sababu wanaamini kwamba hawadaiwi, hawana deni tena na Yanga. Wakina Yani Kibangala mwaka mmoja, Juma Shabani mwaka mmoja, Jesus Duka Pele Morocco mkataba unaisha, ligi imeshaisha sasa mkataba wake umekwisha. Na anahitaji kupata mkataba mpya. Lakini bado Yanga wanataka kufanya usajili wa wachezaji. Kwa hiyo hivi vitu lazima wavimalize mapema ili pre-season waingie wakiwa kwa kamili. Pre-season ndio sehemu nzuri ya maandalizi zaidi. Wampate kocha mapema mpya na apate wachezaji wake wapya mapema ili akiingia pre-season awe yupo tayari kuingiza mifumo yake na mbinu. Sio mechi zinaanza na ligi kuu, kocha anaanza kujaribu mbinu zake. Unaenda kukutana Tanzania Prisons wamenuna huko, unakula 1-0 mpaka ligi inaisha, unazikumbuka pointi za mwanzo wa msimu. Da bwana, ile mechi tungeshinda ile, kwa nini hakuanza nani? Too late.
Okay, pengine la mwisho la kumalizia, pengine huu ni wakati wa Simba kuona Profesa Nabi ameondoka, so pengine tunaweza tukasema kwamba msimu ujao inaweza ikawa kombe la ligi likachukuliwa na Simba baada ya kocha Nabi kuondoka, kwa sababu tunafahamu Nabi alikuwa ni tishio pia kwa klabu ya Simba.
Kikubwa zaidi ambacho Yanga wanataka kukifanya, wasimwachie Cedric Kaze akaondoka. Huyu ambaye anakuja kuwa mkuu aje afanye kazi na Kaze, kwa sababu kuna vitu makocha huwa wanazungumza na kocha ambaye yupo atawapa mwanga mkubwa. Pengine kocha anaweza akasema katika mechi hizi za mwanzo hizi atatumia kikosi cha kocha ambaye alikuwa msaidizi ili aone nini ambacho kinakuwa ndani ya timu. Kwa hiyo kama Kaze atakuwa anaweza kumdirect vizuri kocha ambaye anakuja mpya. Lakini kwa upande wa Simba hata angekuwepo Nabi, mimi naamini Simba wangemchallenge vizuri sana Nabi kwa msimu unaokuja. Hata ukiangalia msimu huu ambao Yanga amechukua ubingwa ni sare tu ambazo zimewaangusha Simba. Lakini Simba walimchallenge vizuri Yanga, na hata katika kufunga mabao mengi, kufungwa mabao machache ya Simba aliongoza, alifunga mabao mengi na akafungwa machache kuliko hata Yanga. Kwa hiyo hata Yanga alikuwa anaweza, Simba alikuwa anaweza kuwa bingwa msimu huu tofauti na yale zile sare ambazo ameweza kuzipata. Kwa hiyo karata za Nabi zilichangwa vizuri mbele ya Simba.
Okay.
Sasa msimu unaokuja Yanga wanajiandaa na maisha mapya bila kuwa na Nabi, si ndio?
Yeah.
Simba unaweza kusema wana nafasi kubwa kwa sababu wana kocha mzuri, lakini bado anaendelea pale ambapo ameishia. Kocha ni yule yule. Lakini pia bado sioni nafasi kwa Simba wachezaji wake wengi kuondoka kama ilivyokuwa kwa Yanga.
Yeah.
Kwa maana ya Yanga wanafanya hivyo kwa sababu wamefanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa. Hiki ambacho kinatokea kwa Yanga kimewatokea Simba kipindi wanamuuza Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Baada ya msimu unaofuata ndio hiyo Yanga akachukua mabingwa back to back kwa sababu walitetereka sana. Kwa hiyo Yanga na wenyewe waenda kukumbana na scenario ambayo iliwakutaga Simba. Kwa hiyo ni Yanga kukaa chini kutulia kama ambavyo nimekuambia. Wafahamu mapema wachezaji wanaoondoka, replacement zao ziwe mapema, kocha aje mapema, pre-season waende wakiwa full mkoko ili kocha aingize mbinu zake na falsafa zake pale, lakini pia na mipango na malengo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata mafanikio yao.
Bana, asante sana.
Hapo pamoja.